بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuwezesha kuamka salama, na uhakika kwamba kuna watu walilala salama lakini hawajaamka salama, ima wengine ni wagonjwa wanajiandaa kwenda kutafuta matibabu, lakini pia kuna ambao wameshaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanasubiria kuzika. Lakini sisi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya kutuamsha salama tena, hii ni neema, na kwa neema hii tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kutuwezesha tukaona kwamba jambo la kwanza kulifanya kabla hatujaanza mambo yetu, kabla hatujaanza mihangaiko yetu, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu ambao wao hawaoni umuhimu wa hili, anaisikia adhana inamuita kuja kumwabudu Allah lakini haamki. Lakini wewe Allah amekujalia ukawa umeamka na umeswali, kwa hakika hii ni neema kubwa sana, na kwa neema hii unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia swala yenyewe hii ya subhi ni swala ambayo ni ngumu kupita maelezo, lakini ukaweza kuamka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukawa ni mwenye kuswali, kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo umeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha pia kubaki katika kikao hichi cha kheri kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo pia tunasema mara kwa mara kwamba ni gumu sana katika nafsi. Nafsi haipendi mambo haya, nafsi haipendi mambo haya ya kukaa katika vikao kama hivi, nafsi haipendi. Lakini kwenye vikao vingine nafsi inakuwa ni ya kwanza na kukuhimiza kuwahi katika vikao ambavyo havina hata thawabu, na wakati mwingine inawezekana ukawa ni mwenye kupata madhambi. Lakini kwenye vikao vya kheri kama hivi nafsi na kushawishi kwamba hapa si mahala pa kukaa, au tayari zinakuja kazi nyingi nyingi wakati wa kuisoma na kusikiliza maneno yaliyokuwa ya kheri, basi nafsi inaanza kukushawishi Kwa mambo mbalimbali. Nafsi ni kuibana, nafsi ni kuilazimisha. Unapoilazimisha kheri inafikia mahala inazoea. Yani kama haujasikia darsa, yani unasikia kama vile kuna mapungufu fulani unayo katika mwili wako. Lakini hii ni baada ya kuibana sana nafsi na kuilazimisha iwe ni yenye kuhudhuria katika vikao kama hivi, itazoea na itafikia mahala itapenda. Kwa hiyo hii ni neema pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kukujalia kuacha kazi zako, kwa sababu kila mmoja ana kazi zake, kila mmoja ana majukumu yake kwenye muda huu wa asubuhi. Lakini ukasema kwamba majukumu na yasitisha na yaacha kwanza, nataka nisikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika hii ni neema na utapata malipo makubwa kwa watu. Kwa hakika kwa Allah, kwa hakika Allah ameandaa malipo makubwa. Ni basi tu kwa kuwa hayaonekani. Kuna salafi moja anasema, lau bada linnasi thawaba majlisi ilmi lataraka kullu dhi shughlin shughlahu. Lau malipo na thawabu za kukaa darasani kama hivi, malipo hayo yangeonekana, thawabu hizo zingeonekana, zingekuwa ziko wazi, lataraka kullu dhi shughlin shughlahu, angeacha kila mwenye kazi kazi yake, watu wote wangekimbilia kuja kukaa katika darsa kama hizi kwa ajili ya kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu Nawaqidul Islami, mambo ambayo yanatengua na kuharibu Uislamu wa mtu. Leo tuko katika jambo la saba. Asabiu, jambo la saba miongoni mwa mambo ambayo yanautengua na kuuharibu Uislamu wa mtu na mtu anabaki sio Muislamu ni as-sihru. Sihiri maana yake ni uchawi. Yaani mtu anapokuwa ni mchawi, hata kama akawa na majina ya Kiislamu, huyu sio Muislamu. Hata kama akawa anaswali mpaka ukimwangalia na sijida kubwa, muda wa kuwa anajihusisha na masala ya kichawi, huyu sio Muislamu, hata kama akawa na jina la Kiislamu. Na hawa kwa Waislamu wako wengi sana. Wachawi ambao ni Waislamu wako wengi sana, na wanajificha katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuonekana kwamba wao ni wema, kwa kuonekana kwamba wao wanaswali, kwa kuonekana kwamba wanafanya mema, lakini wanafanya Uislamu kama vile kitu cha kujifikia. Lakini ukija kuyaangalia mambo ambayo wanayafanya au ukija kusikia mambo ambayo yanafanyika, unashangaa kabisa. Na hawa kama nilivyotangulia kusema, katika Waislamu wako wengi sana, wako wengi sana wachawi hao. Angalia huyu aliopatikana hapo Morombo amechinja mtoto wa mtu, ni kwa maelekezo ambayo wanapewa na mashaitani kwamba akifanya hivi labda kuna kupanda daraja, kuna nini, wana mambo mengi. Kwa hiyo ili uweze kukipata kile ambacho anakihitaji, basi anaambiwa afanye jambo fulani. Watu wanasema ni mama mwenye dini, ni mama mwenye kuvaa hijabu vizuri, ni mama mpaka anajistiri, anapiga mpaka na niqabu, ni mama mwenye dini. Lakini angalia mambo aliyoyafanya yanasikitisha dunia. Mambo aliyoyafanya yanaogopesha. Mtu wa kawaida hawezi fanya mambo hayo, tena ukizingatia ni mama wala sio mbaba. Kumkamata mtu mpaka na kumchinja sio kitu rahisi, lakini amekuwa na roho ngumu kutokana na kuzoea kuyafanya mambo hayo. Nasema kwamba mtu anajihusisha na mambo haya, hata kama akawa na jina la Kiislamu na anaonekana anafanya ibada nyingi nyingi, muda wa kuwa tu anashiriki mambo haya, kwa hakika huyu si Muislamu kabisa. Na ndugu zangu katika imani, mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kununua, mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kurithi, mtu anaweza akawa ni mchawi kwa kujifunza. Vyovyote vile itakavyokuwa, muda wa kuwa anashiriki Katika masala haya ya kichawi, huyu si Muislamu, huyu ni kafiri. Awe amenunua uchawi wake, maana kuna mtu anatoa pesa zake kwa ajili ya kwenda kununua uchawi, na watu wananunua, na kuna watu wanauza. Anakwenda ananunua, anakuwa ni mchawi wa kudhuru watu. Lakini kuna watu wanajifunza, anakaa darasani, anafunzwa namna ya kuwa mchawi, anajifunza na anakuwa ni mchawi. Lakini kuna watu ambao wanarithi, yawezekana babu yake alikuwa ni mchawi, au yawezekana mama yake alikuwa ni mchawi, au yawezekana bibi yake alikuwa ni mchawi, akawa amerithishwa, anakuwa ni mchawi. Leo ni watoto wangapi? Mtoto mdogo kabisa utamkuta yuko shule ya msingi, lakini ni kachawi kweli, kanaloga wenzake. Haya yapo mashuleni. Mtoto mdogo tayari amesharithishwa, tayari ameshapewa uchawi. Tuzangu katika imani, yeyote atakayekuwa mchawi kwa namna yeyote ile iwayo, huyu kwa hakika si Muislamu, ametoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa kujiweka mbali na mambo haya na kukaa mbali na mambo haya, kwa sababu kwanza yanachafua dini. Wewe unapokuwa unaonekana kwamba unaingia msikitini, unaswali, unafanya ibada, unafanya mambo mazuri, ni Muislamu, alafu baadaye watu wanakuja kugundua kwamba hakuna mchawi kama wewe. Kwanza unajidhalilisha wewe mwenyewe, lakini pili unaidhalilisha dini, kuonekana kwamba Waislamu ni watu wachawi. Ni kitu kibaya kwa hakika. Wakati mwingine mtu alikuwa akiyafanya hayo kwa kuto kufahamu. Anatakiwa anapofahamu kwamba jambo hili linalitoa katika dini, anatakiwa aachane na jambo hilo. Tena wakati mwingine unaweza ukakuta mtu ni Muislamu lakini bado analoga mpaka na msikiti vile vile, analoga mpaka na nyumba ya ibada. Kuna msikiti ulikuwa unajengwa mahala, kwa kuwa mchawi yeye hajataka msikiti ujengwe hapo, watu walipata shida. Watu wanajenga msikiti, unafikia lenta, msikiti unaporomoka wenyewe. Msikiti umefungwa lenta vizuri kabisa, lakini msikiti unafanyiwa uchawi, msikiti unaporomoka wenyewe. Yani huyu amekubuhu katika uchawi wake, unaloga mpaka nyumba ya Allah, ya kwamba hii nyumba sitaki ijengwe hapa, anapinga kujengwa msikiti. Watu wanaanza tena moja, wanaanza kujenga, mwisho wanakuja kujua kumbe kuna mtu ambaye anafanya mambo haya. Wakauliza cha kufanya ni nini, wakaelekezwa, wakafanya. Basi Allah akatia taufiki, msikiti ukawa umejengwa na ukakamilika. Kwa ndugu zangu katika imani, na huyo ni Muislamu, sio kafiri, sio mtu wa dini nyingine, ni Muislamu. Anafanya hivyo, anarudisha maendeleo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayarudisha nyuma. Watu wameamua kuwa na sehemu ya kufanya ibada, yeye kama mchawi hataki, analoga msikiti. Kwa ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema wa minhu asarfu wal atfu, na miongoni mwa aina za uchawi ni asarfu. Asarfu, sarfu maana yake ni uchawi wa kumfanya mtu aweze kupendwa. Na hii mara nyingi wanaingia wanawake katika uchawi huu, kwamba mimi nataka nipendwe na mume wangu, anakwenda anapewa madawa na waganga wa kienyeji kwa ajili ya kupendwa na mume wake. Na hili wanawake wa Kiislamu wanalifanya. Akifanya hivyo wajue kwamba ameshatoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanatafuta madawa ili tu aweze kupendwa na mume wake, au anaona mume amekuwa ni mkorofi, nataka nikatafute dawa ili nimpunguze kidogo ule ukali wake. Anakwenda kwa mganga huyu, anakwenda kwa mganga huyu, anakwenda kwa mganga huyu. Na wao wanalifahamu kwamba jambo hili pia sio zuri, kwa sababu ingekuwa ni swala zuri wangekuwa wanakwenda ayanan, wangekuwa wanakwenda kwa kuonekana bila kujificha. Lakini mara nyingi huwa wanajificha, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kwenda kutafuta dawa za mapenzi, kwa ajili ya kwenda kutafuta dawa za kupendwa. Wal atfu ni kinyume chake. Mtu anakwenda anatafuta madawa kwa ajili ya kuwatenganisha wanandoa au kumfanya moja ya wanandoa amchukie mwenzake.
Mtu anayafanya mambo haya, anakwenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kuyatafuta hayo. Sheikh anasema faman fa'alahu, yeyote atakayefanya hivyo, au radhiya bihi, au akawa ni mwenye kuridhika kwa mambo haya yanayofanyika. Wakati mwingine Muislamu mwenzake anamwambia twende nikupeleke mahala, ina maana huyu anayemwambia mwenzake twende nikupeleke mahala anaridhia kitendo hicho. Au radhiya bihi, au akaridhia, kafara, huyo ni kafiri, huyo atakuwa ametoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama yuallimani, na wale malaika wawili ambao waliteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala hawamfundishi min ahadin, hawamfundishi yeyote uchawi, hatta yaqula, mpaka kwanza wamwambie huyo anayetaka kujifunza uchawi, innama nahnu fitna, hakika sisi ni fitna jamani, fala takfur, usijifunze uchawi huu ukakufuru. Kwa hiyo wewe mwenyewe una hiari, lazima tukueleze ukweli. Kujifunza uchawi ni ukafiri. Ukitaka tukufunze tutakufunza, lakini ujue ya kwamba tayari utakuwa umeingia katika fitna na tayari utakuwa umetoka katika Uislamu. Hiyo ni Suratul Baqara, mtu anaweza akasoma akiwa hata nyumbani. Suratul Baqara aya ya 102. Suratul Baqara aya ya 102. Sheikh anasema an-naw'u sabi'u, aina ya saba, min anwa'i ridda, miongoni mwa aina za kumfanya mtu aritadi na atoke katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni as-sihru, uchawi. Wasihru, na uchawi, amalun ya'maluhu as-sahiru, ni kitendo ambacho anakifanya mchawi kwa ajili ya kuleta madhara kwa yule anayemfanyia. Wa huwa ala nauaini, na uchawi umegawanyika katika sehemu mbili. Sihrun haqiqiyun, uchawi ambao ni wa kweli wa uhakika, wa sihru takhyili, na uchawi wa kimazingaumbwe. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza ya uchawi, sihrun haqiqiyun, ni uchawi wa kweli. Wa huwa ibaratun an uqadin yanfuthu fiha as-sahiru, asema nayo ni aina ya vifundo ambavyo anavifunga vifundo hivyo mchawi, kisha anapulizia katika vifundo hivyo. Waruqa wa kalamun yutamtim bihi wa yasta'inu bishayatin, au ni uchawi au ni maneno ambayo yanatimia kwa kupitia maneno hayo unatimia uchawi. Au mchawi anaomba msaada kwa mashaitani wa kijini kwa ajili ya kumloga mtu fulani, fi kalamihi, katika maneno yake. Kwa hiyo anakuwa kama vile ananuia, yani wakati anafunga yale mafundo ana maneno ambayo anayazungumza na kulitaja jina lako hapo, anazungumza maneno. Wa azaimu, na azima au tunguri au hirizi ambazo wanazitundika. Wa kitabatu talasim, na kuandika matalasimu. Yaktubunaha biasma'i shayatin, wanayaandika hayo matalasimu kwa majina ya mashaitani wa kijini. Hadha huwa as-sihru al-haqiqi, huo ndio uchawi wa ukweli. Hadha yuathiru fil mashhuri, na uchawi huu utamwathiri yule anayelogwa, lakini kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imma biqatlihi, imma uchawi huo yawezekana ikawa ni sababu ya kufa mtu, wa imma biimradhihi, na imma uchawi huo unaweza ukamsababisha mtu maradhi, wa imma bilikhlali biaqlihi, na imma uchawi huo unaweza ukamharibia akili zake. Mtoto alikuwa na akili, anafanya vizuri shuleni, Lakini nafikia mahala mtoto anakuwa hana akili, haelewi. Au wakati mwingine mwalimu anaingia darasani anafundisha, yeye hata kuona haoni, lakini akitoka nje anaona vizuri tu. Au wakati mwingine mwalimu akiingia darasani yeye analala, piga usingizi vizuri mpaka mwalimu atakapotoka. Tayari huyo wachawi wameshamtengeneza, wameshamloga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vibaya ndugu zangu katika imani. Uchawi ni kitu kibaya. Wa nau'u thani, na aina ya pili, takhyiliyu, ni uchawi wa kimazingaumbwe. Bi an ya'mala ashiya'a yukhayyalu ila nas, kama vile kufanya mambo ambayo yani yanafanyika kwa watu na watu wanaona annaha sahihatun, kwamba mambo hayo ni sahihi, mambo hayo ni kweli. Wa hiya ghairu sahiha, na kwa ukweli mambo hayo si ya ukweli. Yukhayyalu linnasi annahu yuqallibu alhajara ila hayawanin, kwamba mtu anafanya mazingaumbwe, analigeuza jiwe kuwa ni mnyama. Au annahu yaqtulu shakhsan wa yuhyihi, au wakati mwingine anamuua mtu na anamhuisha. Yaqta'u ra'sahu thumma yarudduhu, anamkata kichwa chake kisha baadaye anakirudisha kichwa. Au annahu yajurru sayarata bisha'rihi, au anavuta gari kwa nywele zake. Yani anafunga gari kubwa tu, analifunga na nywele zake, analivuta gari. Au biasnanihi, au analivuta gari kwa meno yake. Gari kubwa tu anafunga kamba, anashika kamba kwa meno na analivuta gari. Au anna sayarata tamshi alaihi, au gari linampitia juu, anakanyagwa na matairi ya gari. Wala tadhuruhu, wala kule kukanyagwa kwake na gari hadhuriki kitu chochote. Wakati mwingine tulikuwa tunaona wakati huo tuko shule, mtu anachukua jiwe kubwa analinyanyua analiachia kwenye kifua cha mtu, eti mtu haumii. Au yaakulu nara, au anachukua moto anauingiza mdomoni anakula moto. Au yat'anu nafsahu bilhadid, au anajichoma yeye mwenyewe kwa kisu. Yat'anu ainahu biasyakhil hadidi, wakati mwingine anatoboa macho yake kwa kisu, mnamuona anatoboa macho. Au yaakulu zujaji, au anapasua chupa, kama ni chupa ya soda ile anaipasua, alafu anachukua vile vipande vipande vya chupa anavichukua na vimeza kama anameza dawa. Kullu hadhihi min anwa'i ash-sha'wadha, hayo yote ni aina tu ya mazingaumbwe. Wa hiya la haqiqatu laha, na wala hayana uhakika. Nyinyi mnaonyeshwa hivi, kumbe ni kinyume chake. Mithlu sihri saharati Fir'aun, mfano wa uchawi wa wachawi wa Fir'aun. Qala ta'ala, Allah anasema yukhayyalu ilayhi min sihrihim, zikaonekana mbele yake, mbele ya Musa. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim, vikaonekana mbele yake, mbele ya Musa, annaha tas'a, kwamba zile kamba na vile vifimbo vinatembea. Mnafahamu kisa hichi kwamba Firauni alimuona Musa ni mchawi. Alipomuona Musa ni mchawi, akamwambia, lakini wewe nitakukomesha tu, mimi na wachawi wengi, nitakuitia wachawi wangu nije nikupambanishe nao. Akamwambia sawa. Wakachagua siku kwamba tuonane siku fulani mahala fulani saa fulani kwa ajili ya mpambano. Basi wakaonana. Walipofika wale wachawi wa Musa, wale wachawi wa Firaun, wakaja kila mmoja akiwa ana kifimbo, mwingine ana vikamba. Walipokuja hapo wakamwambia Musa, hebu tupa huo uchawi wako tuuone. Musa akawaambia, anzeni nyinyi, tupeni. Wale wachawi wakatupa vile vifimbo vyao na kamba zao, wakavitupa, vilivyoanguka chini vikaonekana kama vimegeuka kuwa minyoka.
Nyoka zimekuwa ni nyoka nyingi mpaka Musa akaingiwa na hofu. Hofu ya kwamba hivi vinyoka vilivyokuwa vingi vingi hivi huenda watu wangu wakageuka wakaamini kwamba watu hawa wako sahihi. Sio kwamba aliviogopa kwamba hivi vinyoka vinaweza vikanidhuru. Hakuogopa madhara. Alichokiogopea Musa alayhi salam ni kwamba yawezekana wachawi hawa wakanichukulia watu. Musa akaingiwa na hofu. Walipotupa vile vinyoka vikawa vinatembea tembea viko vingi, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, na wewe tupa hiyo fimbo yako. Musa akatupa ile fimbo yake, ilipoanguka chini ikageuka kuwa ni joka kubwa, likameza vile vijoka vidogo vidogo vyote vikamezwa, mpaka wale wachawi wakawa wanamwambia Musa, zuia huyu ameshamaliza kumeza hivi fimbo vyetu na vinyoka vyetu hivi, asije akaanza kutumeza sisi, zuia huyu nyoka wako huyu. Kwa ndio ndipo waliposema Allah subhanahu wa ta'ala, yukhayyalu ilayhi, zikaonekana mbele ya Musa min sihirihim, kutokana na uchawi wao, kutokana na mazingaumbwe walioyafanya, annaha tas'a, kana kwamba yani vinatembea. Waqala ta'ala, na Allah akasema katika aya nyingine, saharu a'yunan nasi, waliyaloga macho ya watu, waliyafanyia mazingaumbwe macho ya watu, wastarhabuhum, na wakawaogopesha na kuwatisha watu. Watu wanaweza wakaogopa. Watu wametupa vifimbo vinaanguka chini vimegeuka kuwa vinyoka. Watu wanaweza wakakimbia kabisa. Hadha sihru takhiliyun, na huo ni uchawi wa kimazingaumbwe. Wa hadha yusammunahu alqamara, na wao wanaita alqamara, mwezi. Allati ya'maluha as-sahir, jambo ambalo au mazingaumbwe ambayo anayafanya mchawi, ala a'yuni nasi, katika macho ya watu. Thumma idha intahat alqamara, kisha linapomalizika lile zoezi, aadatil ashya'u ila haqiqatiha, vitu vinarudi katika uhakika wake. Wasihru kufrun, na uchawi ni ukafiri. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani walikufuru. Kwa nini walikufuru? Yuallimuna an-nasa as-sihra, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Hicho ndicho kilichowatoa katika dini ya Allah na wakawa ni makafiri. As-sihru ta'allumuhu wa ta'alimuhu kufurun billahi azza wa jalla. Sheikh anasema uchawi kujifunza na kuufundisha kote huko, huo ni ukafiri wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa naw'un min anwa'i ridda, nayo ni aina miongoni mwa aina za vitu ambavyo vinamfanya mtu aritadi na atoke katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasahiru murtaddun, mchawi huyo ameritadi, si muislamu. Idha kana mu'minan, ikiwa alikuwa ni muislamu, thumma sahira, kisha akafanya uchawi, fa innahu yartaddu an dini alislami, hakika huyu anaritadi na anatoka katika dini ya Uislamu. Wayuqtalu, na kama ni nchi ya Kiislamu huyu anatakiwa kuuawa. Wala yustatabu, na mara nyingi mchawi haambiwi tubia, acha uchawi. Inda baadhi ulama, baadhi ya maulama wanasema hivyo, mchawi bwana haambiwi tubia, li'annahu hatta walau taba fi dhahiri, kwa sababu yeye hata kama angetubia kidhahiri, kwa muonekano kwamba ametubia, ameacha uchawi, amerudi kwa Allah, fahuwa yakhda'u, fahuwa yukhadi'u an-nasa, huyo atakuwa anawadanganya watu. Wala yazulu ilmu sihri min qalbihi, wala ile elimu ya uchawi haiondoki katika moyo wake, wala utaba, hata kama atatubia. Kwa hiyo maulama wanasema mtu anapothibitika kwamba ni mchawi, huyo anatakiwa auawe. Kwa sababu gani? Kwa sababu mchawi huwa haachi uchawi. Wakati mwingine anakuwa amefanya mikataba na mashaitani wa kijini.
Kuna mikataba ambayo wanaifanya ili usije ukatoka huko, na unapojaribu kuivunja ile mikataba inakuwa ni ngumu kupita maelezo. Ndio maana dini ya Uislamu inasema mchawi anatakiwa auawe, kwa sababu mara nyingi huwa hawaachi mambo hayo mpaka ikikaribia kwamba hivi sasa labda nimezeka, anatafuta mtu wa kumrithisha kwamba bwana, chukua huu uchawi ambao nilikuwa nao, ima ni mjukuu au mtoto wake, anamrithisha. Kwa hiyo huwa hawaachi, ili kukata mzizi wa fitna, wachawi ni kuwaua kama watu wako katika nchi ya Kiislamu. Kwa ndugu zangu katika imani, mchawi huwa haambiwi tubia, anarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mchawi anauawa. Ni ngumu sana mchawi kutubia. Kuna mzee mmoja alikuwa na mambo haya ya kichawi na watu walikuwa wanamfahamu, kwa sababu watu wengi wameenda wamenunua mashaitani wa kijini kwa ajili ya kutupia watu. Kwa hiyo ina maana watu walikuwa wanamjua. Alikuwa anaishi maeneo ya Ngulelo pale. Baadaye wakamwendea wakamwambia, bwana, hii kazi unaofanya ni mbaya, tubia kwa Allah, iache. Wakamueleza vizuri na yeye akaelewa, akasema, bwana, kuanzia hivi sasa nitaacha mambo haya. Aliposema na nitaacha mambo haya, mashaitani wa kijini wakajua kwamba mtu huyu anataka kuvunja mkataba wetu. Alibanwa mzee, unaambiwa mzee anabanwa, anaumwa, anabanwa, amewekwa mahala anabanwa, yani anakwenda choo kikubwa kile, ukienda mahala amejisaidia hapo mpaka unashangaa, nafikiri huyo ni mtu amefanya mambo haya au ni tembo. Nashangaa anabanwa mpaka anayaahidi tena, jamani, wacheni, niacheni tu, nimerudi, sitovunja tena mkataba. Baadaye watu wanamfuata, wanamuona anaendelea na mambo hayo, wanamfuata tena, mbona ulisema unaacha mzee, vipi? Anawaambia, bwana, nilichofanyiwa niacheni tu. Akawaeleza hicho kisa. Kabia, lakini acha nipote mbali, bora wakuue, ufe hali ya kuwa ni Muislamu kuliko kuendelea na mambo hayo, utakuja kufa hali ya kuwa ni kafiri. Wacha. Akaacha kwa mara nyingine tena, akabanwa hivyo hivyo. Mwisho wa siku akaamua kuendelea na uchawi wake, kwa sababu hakuna mtu anayetaka kufa, hakuna mtu ambaye hapendi maisha. Sema hayo yanayosemwa huko baadaye potelea mbali, tutakwenda kupambana nayo huko baadaye. Kwa hiyo mchawi huwa haambiwi tubia, mchawi anatakiwa kuuawa kwa ajili ya kuondoa madhara. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama yuallimani min ahadin, na hao malaika wawili walikuwa hawamfundishi yeyote uchawi, hata yaqula, mpaka wamwambie innama nahnu fitnatun, hakika sisi ni fitna, fala takfur, usije ukakufuru. Allahu jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala anzala malakaini minas samai, aliteremsha malaika wawili kutoka juu, yuallimani sihri, kwa ajili ya kuja kuwafundisha watu uchawi, ibtilaan linnasi, ili iwe ni mtihani kwa watu, nani atakayejifunza. Lakini wakati huo unaelezwa ukweli, ukijifunza unakuwa kafiri. Uko tayari kuwa kafiri bwana? Bwana, mimi niko tayari kafiri, ni kuwa kafiri, wacha nijifunze. Wa mtihanan linnasi, na ni mtihani kwa watu. Fa idha jaahum man yuridu ta'alluma as-sihr, atakapokuja mtu ambaye anataka kujifunza uchawi, nasahahu, wanampa nasaha, waqala lahu, na wanamwambia innama nahnu fitnatun, hakika sisi ni fitna, fala takfur, usikufuru ndugu yangu, usiingie kwenye ukafiri. Yani maana yake la tataallamu sihra, usijifunze uchawi. Fadalla ala anna taalluma sihr, ikafahamisha ya kwamba hakika kujifunza uchawi kufurun, huko ni kukufuru na kutoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la saba miongoni mwa mambo ambayo yanatutoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtu anakuwa ni kafiri, ni mtu kujifunza uchawi au kununua uchawi au kurithi uchawi. Watu waachane na mambo haya, kwenda kutafuta Dawa za kufanya uweze kupendwa, unakwenda kwa washirikina. Achana na mambo kama hayo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unakuta kuna mabango, wameweka mabango mjini kule, unakuta kuna mabango kila mahala, na siku hizi wanatuma mpaka na mameseji pia kwenye simu za watu. Message zinaingia kwamba fulani ni mtaalamu wa kutoa dawa za mapenzi, fulani ni mtaalamu wa kutoa sijui madawa gani. Kwa hiyo kuna mpaka na namba za simu na watu wanalinganiwa waingie katika mambo hayo. Kwa hakika ukiingia kwenye mambo hayo utakuwa umetoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Lakini vile vile tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa mwisho mwema. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swali basi mtu anaweza.